Hey, kama kawaida tunazidi kuweza kusonga mbele zaidi katika moto mwingine kabisa, ikiwa ni sehemu ya nne ya picha inaitwa The Legend of Xin Shilang au kipendo za kuita The Show 11 Lang. Kati ya matukio tunakwenda kutana katika moto hapa ni haya yanaweza kuonekana kwa runinga hapo bablai. Usikose ndani ya picha kali kama hii hapa. Kwanza tuwajue wadhamini wetu hapa. Wa kwanza ni Nguruma Bucha, anapatikana pande za Boma Ng'ombe, barabara Dorcas pale chini. Bila kumsahau mdhamini mwingine huyu anaitwa Jomba Saluni ambaye ni mkabala kabisa pale na Nguruma Bucha. Bila kusahau mkabala mwingine tena huyu anapatikana pande za Dar es Salaam. Huyu ni IT wa Heroes Studio, ya mitambo ya kikompyuta ya internet ikisumbua tu watu namuita yeye. Huyu nani huyu? Huyu ni bwana John Bupimali, anapatikana pande za Dar es Salaam. Bila kusahau mnyama mwingine mkali wanamuita Emaro ambaye anapatikana pande moja sehemu moja hivi kule Moshi, sehemu moja hivi wanaita Rau. E bana, ni moja kati ya wadhamini wakubwa wa Heroes Studio kama kawaida, wanaozidi kuweza kusonga mbele zaidi katika moto mkali kabisa. Tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi ambaye azidi kutupeleka juu zaidi, lakini cha kwanza hakikisha unanitafuta kwa namba za simu hizo hapo kupata moto mingi mingi zaidi ya hii. Cheki mambo hayo. Matukio tunaona kutana katika picha moja ambayo ni moto hii hapa, picha ambayo ni shida yenye mkono wa kutisha. Basi usije ukakosa dude zito kama ile hapa. Tuzidi kuweza kusonga mbele kama kawaida. Kama siku ya leo, kama ukiwa pale YouTube basi una subscribe kwanza. Kitu wanaita The Show 11 Lang, yani The Show 11 Lang, unaita Xin Xiao Shilang, episode ya 4. Basi tuendelee pale tumeishia. Hawa waume wanakuja akamwambia masa msogea pembeni. Sasa akujua mwanamke ni mbaya utaamini.
黑夜娃
Kama mtoto wa kike njoo hapa. Binti akawajaribu kuwazingua, lakini huyu Little Master walishamchokoza. Akujua binti ni hatari.
这种带刺儿的玫瑰。
Sasa napenda sana wanawake wa type yako wanaleta ubishi kwa wanaume kama sisi. Sasa wakaanza kumsumbua mtoto wa kike. Kumbuka kabwaga chakula cha Little Master. Aisee walikuwa anata sijala. Cheki kitu aliwafanya mwanamke alivyo mbaya. Na usimuone vile mnyama wa kutisha huyu. Alichinja. Kamchinja wa kwanza afu aweza mimi anaangalia damu asema chakula changu msikula hata alafu mmenimwagia. Yaani alichinja hapo hapo. Wakazidi kumfuata mzee, anaua vibaya. Si anaua kinyama. Ibidi watu akimbia, mna mtu anaondoka kwa huyu. Tiga wote waliondoka hapo chini. Mwanamke mbaya sana huyu. Cheki mambo hayo. Anavalia kiume lakini sasa tunaona sura ya kike. Adini wa kike wa kiume mzee. Binti akajaribu mzee. Wewe. Binti akakimbia. Kumbuka yule Thomas anamtaka mtoto wa kike sababu ni mtoto wa Mr. Shen huyu. Chifu Shen mtoto wake si ndio huyu. Rusia zote tumtandike. Hey! Binti anazitoka mzee mzima. Cheki mambo hayo. Binti akakatwa kwenye mguu. Hizo star za huyu binti zinakuwa zina sumu. Anamtaka huyu mtoto wa kike. Je, anamtaka kwa nini? Tutafahamu, twende sawa. Wakati wa pili kwa maskini Shilanga na Wai aje kumsaidia mtoto wa kike. Alikuwa amechelewa na kuja kufika hapa, anakuta mambo yalishatendeka yameisha. Abaki tu peke yake ndo amechelewa. Kabidi ageuke aendelee kufuatilia wapi ambapo mtoto wa kike amepelekwa. Alipakiwa kwenye kereji moja, akapelekwa sehemu moja hivi ambapo binti anataka hatujui kwa nini ana kazi gani na mtoto wa kike huyu, lakini twende tutafahamu. Binti ameketi ajui, akiwa ameketi afahamu chochote. Amcheki mambo hayo. Bila kushtuka mtoto
你怕我？
unaogopa mimi?
怕，
Mimi sitakutafuna bana.
你就乖乖躺在这儿吧。
Unajua utakuwa mtiifu tu kwa kile nitakachokwambia.
姐姐，
Akiana anaonekana mzuri kweli mtoto wa kike.
你衣冠楚楚。
Kama anaonekana amevalia vizuri lakini mambo yako huna hata huruma wewe. Mbona unakuwa mnyama kiasi hiki?
姐姐，
Ambia kweli wewe ni mzuri jamani.
太漂
Wewe ni mzuri jamani. Akaanza kumshika shika mtoto wa kike. Ajui kama yeye ni wa kiume au wa kike lakini anavalia kiume huyu.
亮，害怕的时候更
Ambia hakika kweli mtu hawezi kukuua kweli. Kwa jinsi ulivyo mzuri hivi.
男人都会为了你而着迷。
Yaani sasa nikiangalia na kuona tu kwenye uso wangu naonekana ni mzuri sana, alafu sitaki kuweza kukuona wewe ukiwa una lazima unikumbatie kila saa mimi.
我这样先看，帮你。
Nataka niwe na mtu kama wewe hapo.
我还要亲。
Nataka nikupe busu kwanza. Bwana nikubusu. Ghafla kasikia mkokoteni umeyumba.
好好驾车。
Kasikia msinisumbue tafadhali, mkaeni hapo kwanza.
男人想
Anaongea na wafanyakazi wake ambaye farasi wake yule.
他是什么？
Sasa nataka nikufanyie kitu kimoja kizuri.
来的。
Tufanye tu mapenzi, sio mbaya. Sasa akaanza kumvua binti mavazi taratibu. Ajui kama una kiume wa kike huyu binti, lakini tunamwona na sura ya kike, alafu mtu kike akazimia.
喂，醒醒！
Wewe amka wewe.
啊，怎么这样就晕过去了？
Amka. Nadhani nitakataa kirahisi tu.
嗯，不过
Lakini mwanamke ni mzuri, sio wewe? Asa nimekupenda sana.
我也舍不得杀
Hata nikitaka kukuoa najikuta na sita kutokana na uzuri wako wewe. Najikuta tu na sita.
他，
Lakini alivuta paro hiyo mzee.
带你回去，他眼里还会。
Kama macho yako na yangu, lakini bado nahitaji niweze kukuua kwa sababu nimetumwa nikuangamize. Cheki mambo mzee. Nataka kumchoma kasikia washa. Alikuwa ni Shilanga ameingia. Cheki mambo hayo mzee mzima. Tupa silaha za kutosha kwanza hapo. Toka bwana pili binti akapigwa buti akatoka upande wa nje. Shilanga ameingia kumsaidia mtoto wa kike baba. Cheki mambo hayo. Sasa huyu Thomas ndo ambao ni shida baya. Cheki mambo hayo. Toka pande wa juu mzee. Panga panga. Kamzuia mzee mzima. Toto kapigane kwanza hapo juu mzee. Katua kwanza hapo juu ile keraji. Kanchekie shughuli hapo. Hiyo. Panga katawanyisha ile keji nzima mzee. Mtoto kike kapanda hapo juu tupigane kistyle mna hiyo. Katole kitu kwa pembeni kwanza. Binti amelala na keraji nazidi kuweza kwenda. Wao wanapiga panga juu mzee mzima. Cheki mambo hayo mzee. Farasi akaanza kwenda bila mwelekeo. Pande wa pili huku mzee mzima wanamuita Chenge anakuja mzee. Anamtaka mtoto. Kumbuka mtoto wa kike alikuwa ni mtu ambaye alipaswa aweze kumuoa. Anafika hapa hivi nao amechelewa. Jamaa kwa alipoangalia ambaye ndio Cheng wanamuita Lian Cheng. Lian Cheng bi alipoangalia kajua hata kuna mauaji yanafanyika hapa hivi. Mauaji ya kutisha haya. Wakashinda kuelewa nani anafanya mauaji kwa ajabu kama haya. Sasa ikabidi watoke waweze kufuatilia ile njia ambao walisi huenda wamepitia huku. Kumbe upande wa pili Kushilanga anafanya kazi ya maana ya kumsaidia mtoto wa kike. Mambo, angalia mambo hayo. Na huyu ndo mwizi anajulikana, mwizi ambaye anaiba mbaya. Amrusia star mzee mzima hiyo. Jamaa amekwepa anataka kuondoka nayo mzee. Mtoto wa kike bado ni mbishi kinyama. Yuko vizuri mbaya. Ghafla kiraji ikaanza kuvunjika, ikapoteza matairi, lakini watu wanaendelea kupiga panga mzee. Hawaachi baba. Kuna bonge ya bonde huko chini mzee. Na mbusi pia bado wanaendelea kupambana tu mzee. Mpambano wa kutisha tu mzee. Kwenye bonde kubwa unateremka huko chini. Oh. Ipe nikupe mzee mzima. Panga panga. Lashuka kule chini mzee mzima. Bija! Karuka kwanza mzee kabisa kamsaidia mtoto wa kike kwanza hapo. Kamtoa pembeni mzee kiraji kashuka mzee. Hiyo ilipiga chini mzee. Chini ni mbali kinyama. Kapiga huko chafu naona anashuka ameshikilia mito inaita mibanzi ile, wanaita mianzi hiyo. Katua hapo mtoto wa kike ghafla kumbe. Kumbe yule Master bana ni mtoto wa kike. Sasa leo nywele zilitufumuka zote. He! Jamaa akajua kumbe ni wa kike. Jamaa akacha kumbe naona wa kike. Binti akaanza kukimbia akimgopa jamaa sababu ni mtoto wa kiume. Jamaa akaambia uendi mahali. Mbona mtoto wa kike se?
原来
Kumbe ni mwanamke.
哼，你又是谁啊？
Kaambia basi utakuwa ni wifi yangu nadhani.
别装糊涂了，
Kaambia usiact kama mjinga.
东的小
Wewe ni mtoto wa Tianzong nadhani.
吧，
Mtoto wako ni binti yake nahisi.
哥哥，您应该是
Nadhani umekosea, mimi ni mtu mwingine tofauti kaka.
不如割头啊！
Kaambia kukata kichwa chako ni rahisi sana na itafurahisha pia.
天下人不快哉！
Lakini nje ya mwili wako wewe kuna visu vingi vinavyotumia, nimegundua hivyo.
哥哥，
Kaambia kumbe ni kakasi yao na kusikia wewe ambaye ni kaka unakuwa ni mwizi unatishia watu huko.
两见。
Mwizi unaiba mbuka matiki.
俩好好倾慕一番。
Kama unaona mimi na watu tunaendana dada yangu. Kama akasikia.
好了，
Nadhani siku ya leo nitakuja niondoke.
是
Baba yangu ananisubiria kabla usiku hujaingia na pia niweze kurudi nyumbani.
夏哥哥，咱们后。
Tutakutana tena brother Xiao. Kaambia cha kuwa mjinga.
姑娘还没地方去。
Leo una njia ya kwenda popote. Mimi nitaenda na wewe nyumbani kwako. Hadi hapana, samahani tena tuwezi kwenda kwetu vile siku ya leo.
哥，不过
Baba yangu hataki mimi nilete wageni nyumbani.
杀了独臂
Kaambia umeua watu wengi sana, Eagle King umemuua na baba yako amekutuma, si ndio?
君所为，
你，
Akasema sikia, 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 sikia.
哈哈，
Binti akaanza kulia, maana mshatatishwa hapa.
你这
Bwana nyonyasa mimi jamani, mimi sijaua mtu yoyote.
你给我，请告诉我，
Kama naomba niambie.
我
Mimi sitakwambia mimi.
我让
Mimi siwezi kukwambia wala sio na wasiwasi. Mimi sihusiki.
那你就别回家了，我陪你。
Basi mimi nitakupeleka mpaka kesho. Tutabaki wote hapo ukiangalia jua mpaka jua linachomoza, tutakuwa hapa. Hautaenda mahali.
啊，我舍不得我。
Kaka Xiao, najua mimi na wewe tunaendana sana. Akampiga papa alafu akamzuga, unaenda wapi wewe? Kamvuta vazi la kwanza. Kamtoa mkanda, binti sasa anabaki uchi. Binti anakimbia kavuta nguo nyingine. Wewe ndi mahali. Mtoto wa kike wewe, akamvua vua mavazi mengi. Sasa akabaki na vazi moja limebakia tu hilo.
来玩不？
Kwa watu wanataka kuanza kucheza na mimi eh? Njoo tu. Binti akaona ngoja. Binti akaanza kuvuavua mavazi akimyumbisha huyu jamaa. Binti ni mzuri si mchezo, lakini ana roho mbaya kinyama.
啊，
Kama nafikiria nini sasa?
嗯，
Kaka Xiao, nafikiri nini?
和沈姐姐
Mimi na wewe na Sheni tunaweza tukaendana pia kwa upande mwingine.
是呀，还是
不要吧。
Kaambia achana na sasa jamaa.
是
Binti amua mzugi ili aweze kutoroka hapa. Hivi hivi asingemtoka huyu jamaa.
小哥哥，嗯，
Kaka Xiao, jamani wewe ni handsome jamani. Ha. Alivyozuba binti akazunguka mbele. Naondoka kaka Xiao, tutaonana wakati mwingine. Akapita. Oyo! Binti ameenda hivyo.
我们家一共有7处金库。
对。
这么说，老娘从这儿出去以后，我就发财了。
Upande wa pili huku leo, kumbuka Yekai anampenda sana huyu binti, lakini binti anamtesa kweli sababu anajua anampenda. Kwa hiyo alikuwa akimuuliza maswali kuhusiana na mambo ya upango.
这么多，身上
Kumbuka alitumwa aje kumuuliza binti maswali, binti ampe maswali yote, yani amjibu maswali yote. Kaambia hivi kuhusu Gelu swali, mwauona sehemu yoyote?
小孩王不说，
Na leo muua Igo King. Kaba sikiza wewe. Unanipeleleza eh?
杨开泰还敢套我的话？
Unadhani utanifanya mimi nianze kuongea eh? Ikaya atumia mbinu za kijanja ili amkishe binti anasema ukweli. Pana pili kuchengbi mzee Liang Chengbi amefika hapa, kabidi ashuke atizame. Aligundua kuna mpambano ulikuwa hapa. Kwa jinsi alivyokuta ile kireji imeharibiwa, akajua bila shaka hapa kuna mpambano ulikuwa unaendelea. Yaani mtu mwenye akili huyu na mwenye ujuzi wa hali ya juu. Alipotazama chini kabisa, akajua alishuka kwenye korongo kabisa. Anafanya upelelezi wa hatari. Ajua binti ameenda wapi. Kumbuka binti anamuita Bijang yule alifaa kuja kuwa mke wake, yani amuoe, na alikuwa kwenye maeneo wakati wa kufanya mpambano wa harusi. Kwa anafanya kama mtu yani kumtafuta mpenzi wake. Akaruka chap. Ana uwezo wa hali ya juu huyo hapa. Komfu yake iko juu sana. Akashuka kule chini.
完了，这个连
Kama Bazalianya na komfu ya juu zaidi, si hatuwezi kushuka. Tafuta njia nyingine.
可是连
Unadhani unaweza kushuka ukatoa salama kule?
太进编辑
Kaambia haiwezekani, hutakaa uweze kabisa. Yeye mtu mwenye komfu ya juu zaidi, kwa hiyo kushuka hapa ni anaweza.
事情就是啊，我的真不，
Kaambia hiyo ni sawa. Cha kufanya hapa nikwambia kitu. Tutafute njia nyingine ya kuweza kuruka kwenda kupanda kule chini kule.
我也不敢啊。
Kumfuatilia kule.
咱们可以另寻他路啊。
Kabaki nadhani tuangalie njia nyingine.
哎，好好，走。
Tutakiwa upande wa chini maana hatuna uwezo wa kuruka hapa. Baada ya kumsaidia mtoto wa kike, nyakati binti amelala pale, Bijang huyo hapa, binti mrembo sana ambaye jamaa yako huku amempenda sana yani. Amtokea kumpenda ghafla sana. Basi kabidi asogee, kaanza kumkanda kanda binti hapa. Bila sema usinishike, usinishike. Kata kibao maana unanishika shika nini?
又在打是我呀！
Hivi unajua mimi nani niko mbele yako hapa? Binti akasikia, he, ni wewe?
了我。
Umenisaidia tena? Binti akaanza kulia kwa sababu amempiga mtu aliyemsaidia.
哎，别别别别别不不，别救！
Kama ni wewe umenisaidia tena, kaambia usilie sasa.
行了行了行了，别哭了，
Haya ni sawa, ni sawa, acha kulia.
怕什么呀？
Usiogope tena bana.
你说什么？
Kama unasemaje?
是的，
Aliyekushika wakati ule alikuwa ni mwanamke bana, sio mwanaume.
女的，问一下有什么？
Sio unalialia nini hapa?
好几要
Ni mwanamume kama wewe tu. Kwa hiyo umeshikwa na mwanamke kama wewe tu.
真的？
Kama sema kweli, kaambia ndio, uniamini mimi na maana, si ndio?
来几下。
Ila mnaendana sawa nyie.
萧公子的救命之恩，
Kaambia nashukuru sana Master Xiao kwa kunisaidia.
不图。
Na pia kuna sehemu tofauti tofauti. Kama unasema nini?
啊，
Nataka uniage tena kama ulivyofanya wakati mwingine.
怕后悔不了喽。
Naogopa kwamba utakuwa na muda wa kukutana na mimi tena wakati mwingine.
中毒了，
Na pia mguu wako umepigwa sumu. Ile silaha ilikuwa ina sumu, kwa hiyo huwezi kwenda mahali.
说声谢谢，我就帮你解毒。
Nahitajika nikusaidie tena, maana bado mguu wako hujapona.
多次连累萧公子，
Ila sana umenisaidia sana mara nyingi. Wakati huu niache niende mwenyewe.
少了一条腿也好看不到哪儿去。
Kama itakuwa ni ngumu sana kama utapoteza mguu msichana mzuri kama wewe, mguu wako ukipotea ni bure sana.
不用再麻烦萧公子了。
Kaambia una haja ya mimi kusaidia mimi. Nasema nashukuru sana.
岭啊，你知道路在哪儿吗？
Kaambia huwezi kwenda kwenye njia kama hii hapa, hautafika mbali. Inaonekana hupendi mguu wako. Huo mguu ukipata sumu kali utakatwa alafu utaharibika. Lakini mtoto wa kike anataka kutembea mwenyewe.
放开我！
Acha niondoke mimi. Jamaa kaambia tulia msisheni.
封住了。可是你再乱，
Hiyo sumu yako imeshaistopisha, alafu utazidi kutembea, utazidi kuingia zaidi kwenye mwili wako. Hiyo sumu kwenye mguu wako nimeistopisha.
嫌弃我衣服臭，嫌弃我举止轻浮。
Utakuwa utoe nguo zako hizo nikusaidia kutibu mguu.
节目屋，我带你去解毒。
Nitajaribu kukutibu hiyo sumu isiharibu mguu wako. Haya, panda. Kamwekea mgongo kama atapanda au apandi. Basi binti alikosa otherwise, akapanda mgongoni. Mdogo mdogo. Huyu binti alipaswa aweze kuolewa na Cheng Bi, lakini sasa mapenzi yameshaanza. Ameshaanza kusikia taratibu na mtu anamuita Lucian Sinlang mzee. Mambo ya hatari hayo. Hebu angalia vitu hivi hapa.
你要小心。
Basi upande wa chini huku walikuwa wakiweza kusogea sogea. Kumbuka namtafuta binti anamuita Bijang, kumbuka.
不是兄弟啊，啊，等等我。
Kama msubiri kwa subirini kwanza hapo. Baada ya kushuka chini alimkuta mzee mzima Cheng Bi, Lian Cheng Bi amekaa hapa, anaendelea kufanya uchunguzi kuhusu binti Bijang hapa.
连公子，你没事吧？
Kama Master Liang uko salama? Kama mimi niko salama.
连兄，不知这
Kaka Lian, umegundua chochote kuhusiana na Mshisheni?
的检查过了，
Sasa nilivyotambua eneo hili hapa kuna mpambano ulikuwa unaendelea.
车所侦破的，
Maana hapa hii kireji imedondoka kwa kishindo kikubwa. Maana yake hapa kwa kuna watu wamekaa, alafu isitoshe kuna mpambano ulifanyika hapa.
有序，只留下了暗器。
Lakini kuna mtu ambaye alirusha flying weapon ambazo ni hizi hapa.
男人，
Hizi ni stars zinazoruka.
看来这件衣服的主人失败了。
Inaonekana kama mwenye nguo alikuwa anaogopa na alikimbia.
那些连兄，我看他们
Kwa maanisha kwamba hawajaenda mbali, bado wako kwenye lile eneo. Basi watafute kwa haraka.
要追你啊，我不行了，我要找地儿休息。
Kama nishasema hivi, hii sehemu ya leo tutulie tu kwanza hapa, tutafuta tena kesho.
也没有合眼了，今天就在此过夜吧。
Anasema ngoja niwaambie kitu kimoja.
找点。
Najua mmechoka sana, hata usiku wa leo tukae hapa. Alafu asubuhi tutaondoka.
哎，你去打野兔啊？我，
Haya, tutoka kaenda sungura kwa ajili ya kitoweo cha usiku hapa. Basi ndivyo ilivyokuwa. Lakini binti anamuita Ucheng alikuwa anamtazama sana. Mwamba anamuita Lian Cheng Bi. Binti yule alikuwa mfanyakazi wa mtoto wanamuita Bijang aliyetoroka nyumbani.
有件事情我一直想要问你，
Naomba nikuulize kitu kimoja Wu Cheng Bi.
啊，
Kama niulize tu baba, hamna shida. Niulize tu.
跟萧十一郎是不是？
Hivi Shishilang na walikuwa na mahusiano na binti Bijang?
这种人，
Akaambia mna kitu kama hiko. Basi kwa nini binti waliondoka siku ambayo mimi nakwenda kupeleka mahari nyumbani kwao?
想
Akakimbia, maana hataki nimuoe au?
他并没有想逃婚的。
Bila akaambia sio hivyo.
就我可以给
Akaambia mbona ametoroka siku ambayo mimi nimeenda nyumbani kwao, maana hataki nimuoe.
他并不知道你是这样想的，怕你会和夫人一样。
Kama sio hivyo kama unavyofikiria. Madamu alikuwa anapenda zaidi, apendi kuolewa na mtu ambaye azani na utakuwa mbaya labda kama mama yake, lakini sio kwamba alikuwa hakutaki wewe.
到，知道。
Alipenda kutoka nje kupunga punga hewa, maana aliishi kufungiwa ndani miaka mingi. Alitaka kutembea nje peke yake.
只要他肯给我一个机会，
Kama yuko akinipa nafasi, nitampeleka sehemu yote anayotaka. Maskini na Mungu Chen Bi alisema kwamba kama anapenda chochote kile, basi nitampa wakati ule akinipa nafasi nyingine tena. Binti mwenyewe huyu alipaswa olewa, lakini yuko kuna mzee mzima Shingshilang. Cheki mambo hayo.
来的，总之是新衣服。
Sasa binti, itabidi badilisha mavazi yako.
嗯，
这荒郊野外的，
Kaambia mavazi yenyewe haya, hii nyumba ni ya nani?
我住的。
Kaambia basi mimi naishi hapa.
嗯，
Kaambia nyumba yako. Kaambia kuruhusu mwambie mtu mwingine, ila mimi nakaaga hapa.
你小心点，小心点。
Kaambia kuwa makini sana.
嗯，脱下来给我看看。
Haya, toa nguo zako nikutibu mguu.
现在中了毒，不解毒的。
Kama mguu wako umepata sumu, huwezi kuutibu bila mimi kutizama. Sasa basi, haya, naangalia pembeni.
行了，
Badilisha nguo.
我头就不看啊，我检查一下。
Haya, naangalia pembeni. Haya, badilisha nguo afu mimi naweka dawa kwenye kidonda.
哎，我想，哇，
Fungua paja hilo.
啊，
Kasikia yeye.
是中毒了。
Akiangalia sumu imezidi kutambaa. Sasa mimi naangalia pembeni, cha kufanya wewe. Hii ndio nakuwekea dawa ndio hii. Ah, so hii, so hii. Sasa chagua dawa nyingi nyingi. So hii, so hii, so hii. Azidi kutoa nyingi zaidi.
哎，你怎么这么多药啊？
Kama utawapi dawa nyingi hivi?
刚才要不是一直守护着你，
Kama nilikuwa natumia kutibu vidonda vyangu mara nyingi, na kupata majeraha ndipo napenda kufanya wizi mahali.
是哇！
Piga he. Itanifai.
解药啊？
我告诉你啊，狼，
Kambaye ndo antidote. Kambaye ndo anaitambua kwamba hii ndo makini sana.
哎，撕开点，
Haya, kamchana nguo chap. Asuia sasa naweka dawa.
忍住，住啊！
Anaangalia pembeni. Usipige kelele. Alimng'ata binti mzee. Jamaa aling'atwa. Turudi upande wa pili huko. Katika mtu ambaye hana amani, basi ni Cheng Bi, maana anampenda yule mtoto wa kike alafu binti ni alipaswa aweze kumuoa, lakini cha ajabu yuko na Xing Shilang.
牛，
我让你牛，我让你
Kawa nyani acheni kuwa wapuuzi. Bwana mbele kitu kimoja.
嫉妒谁呀？他
Kabla nini? Kimya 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 kimya. Mheshimiwa yule pale.
还什么玩意？
Acha utani utani wako hapo.
连公子他怎么了？
Kama mnasema vibaya kuhusu Mr. Cheng eh? Vite kamka wasulia wewe. Bwana niambie kitu. Ana maskari, kumbuka maskari alio company jamaa waenda naye.
俗话说得好，
Unajua ushauri watu wanasema kwamba mtoto wa shujaa ni shujaa na mtoto wa mjinga ni mwoga.
兄狗当年和逍遥侯比武啊，
Baba yake Xing Xiao alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi kuweza kusamehe, yani hawezi kusahau vitu vingi zaidi.
为了保全性命，向逍这已经在江湖上，我们这些江湖人的
Ila kwa hiyo ikawa ni aibu kwa kila mtu yote katika ulimwengu wa masharti.
他爹那样。
Baba yake alipenda kufanya vitu vingi sana.
你不要！
Zubaishen,
白水，你嘴上留点口德，
hebu jaribu kuongelea mtu mwingine afu ujue unakosea sana kuongelea watu mambo ya watu wakati Mr. Cheng anawaza kuhusu binti yule. Inakuwa ni hatari sana.
话不能这么，不是我，
Acha kuwa mpumbavu. Kasikia msubiri akwambie.
你俩累不累啊？
Wewe nyie tumechoka bana.
钱
Kukaa tunalinda unamlinda nani? Binti yule anapenda kukaa na Lian kule.
着了，
Haya laleni bana. Mr. Lian amekaa pale atulinda sababu tupumzike. Tunapiga piga umbea hapa. Anatulinda kule tufanye tupumzike kwanza. Lakini mwamba hana usingizi wala hajisikii kuweza kulala. Kwa sababu anayemtafuta ni binti ambaye anapaswa kumuoa na hajulikani alipo.
哪儿都被人害，到处给人惹麻烦，连城璧怎么会看上你呀？
Baba binti,
不顾自己的性命，
别提他，
mimi niko tayari kutoa maisha yangu kwa ajili yako.
格鲁刀，火，
Kabla naomba niambie Gelu swali. Na maana ni wewe kama umeweza kukimbia.
也连城璧哟，在客栈里，我去拿割路刀的，连城
Kamba sikiza bana. Siku ile pale ndani mimi nijali maisha ya watu tu, lakini ukweli uswadi niliopata sio wa kweli.
小公子假扮的连城，
Little Master Liang Chengbi ndo aliondoka naye.
了解的，你离他，
Aliyekuja pale siku ile alikuwa sio Liang Chengbi, alikuwa ni Little Master.
要不是我
Alikuwa anavalia sura tu ya Liang Chengbi, lakini aliyekuja pale siku ile akaa kujali wewe alikuwa ni Little Master.
啊
真的吗？他
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba alikuwa ananiulizia mimi kila saa.
连剧
Liang Chengbi kila saa wewe anakuulizia kama wewe ni mtu ambaye ni ndugu ya, yani ni mpenzi wake na anakupenda sana.
哎，他是对呀，
Kila mara anakuwa akikuulizia sana.
为什么？
Kwa sababu ulikimbia siku ambayo ilikuwa ni siku ya ndoa yako.
在订婚那日之前见过他，我来说
Kamba kabla ya makubaliano kati ya ndoa, niliona huyu mtu anaweza kuwa ni mpitaji tu.
欣赏他。
Mamangu anampenda lakini mimi simkubali. Mamangu anataka anioe lakini kama yuko kama mama yangu mimi, maanake basi yuko kama yeye.
他为我找的夫君，他所欣赏和赞扬的人
Amenichagulia mwanamume lakini sijachagua mwenyewe.
模样，所以我未来的生活，
Maisha yangu yote kila siku ambayo hajaibadilika.
我就像一只圈养的金丝雀，
Nimeishi kufungwa fungwa ndani tu kila siku, sijaitoka katika sehemu yoyote ile. Inabidi nipange njia ya kuweza kutoroka, maana tangu mtoto sijawahi kuwa huru kabisa.
自由，哪怕一次都好。
Na niko mara ya kwanza leo natoka nje tangu mtoto mdogo.
必他是个宽，
Kabla nchengine mama yako mwana watu wazuri sana.
放你去飞的。
Watakuachia uwe huru.
他好，
Kamba tunaosema ni kweli, lakini sitambui.
他。
Maana najua kwamba naye atakuwa hivyo kama mama yangu.
我倦了，想要
Kama nimechoka naweza kulala. Naomba nilale.
睡觉。
Hamna shida, basi jalala. Basi jamaa akasogea pembeni. Haya, njoo lala pembeni hapo.
哦，
Hey, njoo basi wangu achie nafasi. Njoo lala hapa. Binti akaa hataki.
哎呀，
Jamaa akasema hamna shida. Basi hamna shida. Mimi nitalala nje alafu fanya kulala hapa ndani. Nitalala kwenye korido hapo nje. Akampisha binti aweze kulala. Binti naye huku alimshangaa sana moyo alionao jamaa ambaye anapata sifa chafu kwamba ni mwizi anayeangamiza watu. Lakini kiukweli jamaa ni mwizi tu, lakini huwa hauagi watu wala hajafanya jambo lolote baya kwamba ila yenye mwizi tu wa kawaida. Basi alilala. Binti alibidi amchungulie, yuko serious sija karudi hapa ndani, alafu mambo akawa mengine. Alipomchungulia alikuta mwamba amelala maskini, yuko nje peke yake. Binti alitaka atoke tena nje hapa hivi ampe company.
怎么还不？
Kama mbona hujalala bado?
这样吧，
Basi mna shida, njoo nikupe story, nikusimulia hadithi kama ujisikie usingizi.
你讲。很久以前啊，我去
Hapo zamani za kale kulikuwa na sehemu moja ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Basi endelea kutoa story. Basi wakati huo ilikuwa nyakati za usiku kabisa. Lakini yuko mtu ambaye hapati usingizi anapomkumbuka mtoto wa kike. Kumbuka unalipaswa muoe, lakini binti alitoroka siku ya makubaliano ya ndoa. Ndipo basi aliweza kutoroka. Alichobahatisha Mr. Liancheng ni kitambaa tu maskini cha yule binti wanamuita Chang Bijan. Hapa kiona kitambaa kinammaliza nguvu kabisa, anashindwa afanye nini.
未婚妻
Anasema Bijan, mpenzi wangu,
不是我的妻子，
wewe ni mpenzi wangu, yani mke wangu wa future.
愿她回到我的身边。
Kiukweli sitakubali kwamba ukae mbali na mimi. Lakini binti yuko huku na anasema katika sehemu yote ninayopenda napenda ndio sehemu moja itavuchanga nikamtafuta babangu mimi.
交帮我个朋友。
Ndio plani ya binti, alafu mwamba kule naye apanga kumoa. Sasa kuna mtu anaenda kumtafuta binti, binti anadai kuna mtu anaenda kumtafuta ambaye alipokuwa mdogo aling'atwa na mtu anamuita Wolf kwa niaba yake. Aling'atwa na mbwa mwitu kwa niaba yake. Huyo ndio mtu binti anasema anakwenda kumtafuta, na pia anamtafuta baba yake upande huo huo.
有不顾一切
Kama kuna mtu ambaye nataka niweze kumuona, hata kama vile nitaumia, lakini lazima nitafute mtu huyu kwa sababu alishaumia kwa niaba yangu.
要去见的人。
Hatujui ni kwa nini, hatujui ni yupi. Twende sambamba na picha hii hapa. Basi akiwa binti amelala ile siku ya leo, alikuwa anatembea tembea namna ya asubuhi, kumweza kukucha kucha asubuhi. Ni mtu ambaye anapenda starehe sana, huku na kule na kule, anapenda kutembea sana. Binti akiwa anatembea pale leo, alishangaa anamuona Young Master mzee. Hey! Ilikuwa ni ndoto mzee mzima. Binti anamuogopa yule binti haswa. Alikuwa ni anaota ambayo ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa inampata.
公子，
Master Xiao.
你在吗？
Master Xiao uko pale? Da, binti akawa na mbaya. Nikiamka maana kumekucha. Alimuulizia lakini anasikika mtu anaitika au haitiki. Basi kumbe jamaa wako huku leo ametafuta kitu mzee mzima anamuita sungura, wanakuja wanapiga nini? Ameenda kufanya mawindo binti apate msosi. Sasa binti akarudi chapa ajifanye anamshaanza kudeka hivyo, ajifanye anaumwa. Bako atafuta kitoweo cha asubuhi, watafungue kinywa nini hapa? Isiwe mbaya. Kamuoneshea huo binti. Ah, huwa nzuri sana ile. Kamletea binti. Za asubuhi hii ni huwa nimekuletea.
都别叫我萧公子，
Usiniite Master Xiao bana.
那我叫你什么？
Kama nikuhitaji sasa.
只要
Bwana niite tu Mr. Lang bana.
那
来，让我看看你的腿。
Mguu wako unaendeleaje? Nataka mbona usishike.
看过了，来给我看。
Kwa mara ya kwanza nataka niuangalie tangu jana. Aliangalia binti alipiga kelele. Piga kelele usiku. Basi baadaye akatoka nje ili kuweze kupata kitoweo kidogo. Yaani nyama sungura ya kuchoma.
还哎呀，好香啊！
Aya, ananukia vizuri kinyama. Yaani akampa binti kapaja. Amshika kula sungura kidogo.
啊，很香的，
Kula kidogo bana, tamu sana.
我不吃。
很好。
Haulagi?
不吃啊？
Kwani wewe hauli?
他还和他的伙伴们
Kamba masaa machache yaliyopita huyo sungura alikuwa anakwenda kutafuta chakula chake huko, lakini bahati mbaya ameingia kwenye mikono yako. Mtu usiyekuwa na huruma wewe.
盘中莲啊，我怎么吃？
Amekuwa chakula leo. Mimi siwezi nikala kitu kama hiko.
哇，
Maisha gani hayo?
要生命吗？
Kama unajua maisha ni nini? Kwani nikwambie kitu.
生命
Maisha yanakuwa vizuri baada ya kumchukua mtu mwingine.
正是因为这 份和演出的真，
Ni kwa sababu maisha ni magumu na pia hayanaga huruma. Tunaishi kwa kutegemeana.
我当然要吃。
Kwa kuwa ni nyama, lazima iliwe na binadamu, maana vitu hivi ni wakfu kwa ajili yetu.
这肝肺如何对得起这只？
Awe anakwenda kufanya mawindo, sio kwenda kufanya mawindo. Huyu ni sungura tu tunamtafuna na sio binadamu. Binti akasema sawa, akachukua. Akataka kuonja jinsi nyama ilivyo tamu. Akaionja chap. Jamaa anamwangalia. Anampenda sana mtoto wa kike huyu. Ukimwona yeye sura tu anazidi kuchanganyikiwa.
你跟我想象中的不一样。
Iko tofauti kama nilivyotarajia, eh?
你也跟我想象的不一样。
Ah, kweli iko tofauti kabisa, ila sijaitarajia kama itakuwa hivi. Basi wakaendelea kula.
张小姐，这几天，
Kama maisha yako kipindi hichi siku hizi mbili hapa yalizungukia kifo sana.
然后你见到了世界上最恶毒的
Unajua katika hii dunia alafu hakujua kama ulimwengu wa huku nje ni mbaya, eh?
啊，这个天下第一大，
Mimi ni mwizi namba moja dunia nzima.
在江湖上的险恶你都经历过，
Lakini kiukweli kwamba sijawahi kuwa mtu wapi wa kukimbia shida kabisa.
该回家了吧？
Lakini sasa ni wakati wako kwenda kurudi nyumbani, maana ulimwengu ni mbaya sana. Endapo utakuwa huku nje huta survive. Bila sema sitaki kurudi nyumbani mimi.
娘，我正好要去你家救风四娘，把你送回家。
Kama unataka kuweza kwenda wapi? Basi nitakusindikiza nyumbani kwenu, maana Little Master yule
公子小，
还没，我不回家。
anakutafuta sana. Ama sijasahau kuna sehemu nataka niweze kwenda.
我要
Feng Sinyang yuko pale nyumbani.
没办法。
Mimi nitakupeleka kwenu alafu nitaenda kumkomboa Sinyang, maana ni mtu ambaye yuko karibu yangu sana nyumbani kwetu.
哎，
Nikamwambia kwa hiyo taka kuondoka mzee akadakwa na mwamba huyu. Hawezi kwenda mahali bila jamaa, maana hali yake ni mbaya. Walipoangaliana macho sio hayo. Bila kaambia niache.
没有你，我
Hata bila wewe nitafika mahali nataka kwenda. Wenda kamsaidia Feng Sinyang, usiwe na wasiwasi kuhusu mimi. Binti akaondoka, lakini jamaa anampenda haswa. Ameshaanza kuvutiwa taratibu. Angalia mambo hayo. Binti anajikongoja, hataki kurudi nyumbani kwao kabisa. Hajui kwa nini. Anasema mama yake anamfungaga sana, ampe uhuru kabisa. Jamaa yake anazidi kumfuata. Hapana, twende huku. Binti alizidi kwenda. Akampa fimbo basi binti aitumie huko aendako, lakini baada akaona sio sawa, akazidi kuweza kumfuata. Upande wa pili kuna wamefika pale pale walipotoka tu, wamefika hapo. Jamaa yako anafanya uchunguzi wa hatari. Master Lian inaonekana walikuwa wako hapa, lakini sasa hivi hakuna hata mmoja hapa.
你那边呢？没人。
Kasia zani hawajaenda mbali sana, walikuwa karibu hapa hapa. Wakafanya fanya uchunguzi, kuna moto ulikuwa unawaka hapa. Huu moto ulioko hapa, aliposhika aligundua hauna muda mrefu sana.
应该已经离开多时了。
Walikuwa wameondoka masaa machache tu yaliyopita. Alipotazama akaona kuna nyayo ambazo zinaburuzika hapa.
应该
Na kuna watu wawili walikuwa hapa, ila mmoja anaonekana mguu wake hauko vizuri. Walikuwa na mburuzo na uona hapa. Uona na binti alikuwa hapa.
不十分了。
Kwa inaonekana Brother Liang yuko vizuri sana hapa, anamvutia sana binti yule.
钦佩。
Mbona mpaka sasa sikia habari mbaya?
雨夜树屋
Kaambia ni usiku leo amekaa hapa, wamechoma nyama amekula, wamekunywa waini.
肉。
Hivi hamhisi kuna kitu tofauti hapa kabisa?
昨夜在这里的是谁？
Hakuwazi kabisa master huyu.
见过，哈哈哈，
Kama mbaba kusema ujinga wewe. Tamuuzi master. Lakini nikasema Brother Liam naona amekuwa mtu mzuri sana kwa huyu binti.
是那个意思。
Mbona mpaka sasa sijasikia habari mbaya kuhusu binti huyu hapa. Alipozidi kufuatilia zaidi, binti akaambia usijali bana.
动的人，
Wasikutishie bana, yule binti ni kwako wewe hapa. Hatachukuliwa na mtu yoyote.
林公子，
Master Liam usichukie.
碧君是我的未婚妻，
Kaambia ni mpenzi wangu pia. Nitamwamini yeye tu.
Sitaogopa mtu yoyote atakayesema chochote kile pale, sitamsikiliza. Aliposhuka chini akatizama, aligundua huenda amepita hapa. Sema tabidi tufuate hizi nyayo hapa, tutagundua mahali walipo. Lazima nimpate binti hivi karibuni. Basi binti alifurahi sana. Cheki mambo hayo. Alifurahi, lakini hivi ndivyo ilivyokuwa.
喝水，把我放！
Upande wa pili kwa binti anapiga kelele, ama nifungulie hapa.
我把你放开有什么用？这里是你自己一个人，
Kama sikiza bana, nikufungulia utakimbia alafu nitaletewa shida.
人呐，小心了！
Anasema shishi langu atakuja kunisaidia hata kunifunga.
都是
Kama ningekuwa anakuja kusaidia angeshakuja saa nyingi sana. Mpaka sasa hivi hajafika hapa kwa sababu anakuogopa. Akuwazi wewe tena.
四娘。
Sinyanga sikiza.
滚出去！
Anasema niacheni niondoke hapa. Nitaondoka eti.
哎呀，
Ghafla akasikia mlango umefunguliwa. Kaingia mama mzee mzima. Huyu ndio Chifu Shen. Kabidi atoe heshima kwa kiongozi.
了吗？
Kama binti amekubali kusema mahali Gerusu hadi ulipo.
风四娘手里。
Amesema kama uswadi huko naye.
是假
哎，真话。
Kama ni ukweli au ni uongo. Kama mimi sijaidanganya mama.
我从云王那抢，
Uswadi ulikuwa uko na Eagle King, ulikuwa ni feki.
这还
Na pia cha kwanza ni kwamba kuna mtu anaitwa Little Master ameuchukua ule ambao ni original na ameondoka nao.
在小宫老娘
Na akamua Eagle King yule anaitwa Little Master, niachie mimi niende.
是谁？
Little Master ni nani? Ni kijana mmoja handsome handsome hivi.
哎，这样子，
Alikuja pale na miaka kama 16 hivi na akaweza kuiba. Inaonekana mnamfahamu nyie. Na akamuua Eagle King akamsingizia Shinjilang.
对，风四娘，离谱了吧？
Sijanga hata kunidanganya. Nadhani mimi nitakuwa muongo kiasi gani? Kaambia kweli mzee umezeeka.
不仅脸上长了褶子，
Yaani uso wako unapata max lakini kumbe wewe ubongo wangu ushazeeka siku nyingi.
看来不给你点苦头吃吃，
Kama ushapata maumivu hapo kabla.
坏了，
Kampa mzee hiyo moja. Yaani kibao hiyo mzee mbalimbali. Kamba mwanamke ni mpumbavu sana. Sasa jamaa binti anaanza kumtukana alafu kumbuka mama ni mkubwa hapa. Kwa hiyo sasa anamkosea adabu.
会遁迹江湖。
Kamba na kama binti yako anakukimbia kwa una roho mbaya wewe. Pigwa tena nyingine. Takuwa na adabu tu.
你让我真正的阁楼道，
Akamwambia sitakubali. Bora uniue. Basi uswalusu hadi huko na binti yako na vile tumeuchukua sisi basi. Nifanye wewe unataka wewe. Nataka kumzibua mzee, akamwambia basi mzibue tafadhali. Nakuomba tafadhali.
不过如此酷刑是，
Huyu binti ni kweli hana heshima, lakini nakuomba kitu kimoja. Nitaongea naye vizuri mpaka atasema.
你是护定他了，
Unamlinda si ndio?
晚辈不敢。
Kama hapana mheshimiwa, siwezi fanya kitu kama hiko.
以沈家庄在江 湖
Ila nilikuwa naogopa tusipate taarifa mbaya au uvumi mbaya kuhusu kumuua mtu huyu.
影响
Nakuomba tafadhali sana kwamba nizungumze naye mimi.
那你如何呢？
Unafikiri tutafanya kitu gani?
我一定打听出。
Nipe muda mwingine nitapata mahali ugelusu hadi ulipo. Nipe muda zaidi mama, nifanye hiyo kazi.
如
Kama atasema tena,
别怪我不客气。
hatuna budi kulaumiana kwa kumuua kabisa huyu.
再想
Mpa adhabu mpaka akija kufa au utaondoka kwenye hii sehemu mpaka utahakikisha kwamba umetuambia ukweli halisi.
自动离开。
Basi mama akaondoka, lakini ndo alitoa oda namna hiyo. Na kama sitasema, mjinga kabisa wewe. Binti akaanza kumtukana tukana, mama akati anaishia. Acha kutukana basi, subiri kwanza bana. Utauawa eti.
你要啊，要么让我跟他好好干一仗。
Na wewe sikiza nikwambie. Niachie niondoke hapa. Nifungulie, nifungulie nimesema. Nifungulie mimi. Acha kuigiza wewe.
四娘，十一郎看来肯定是不会来。
Kama Sinyang. Shishi langu najua kwamba yeye atajua kukusaidia, lakini mpaka sasa hivi hajaja, maana yake hana mpango nawe.
这里
Hajaja mpaka sasa hivi. Binti alichukia, alikasirika sana. Basi binti alitembea, alifika mahali mwamba alikuwa yuko nyuma yake, bado akiendelea kumfuata. Alifika sehemu moja ina maua mengi sana. Binti alipotazama alijikuta anavutiwa sana haya maua.
好美啊！
Ah, mazuri. Maua mazuri sana. Mwamba alikuwa yuko nyuma yake akimwangalia mtoto wa kike jinsi ambavyo alikuwa akifurahi akitazama yale maua. Na naambua taratibu, mapenzi ndio huwa yanaanzaga hivi.
小心。
Huyu ni mwizi mmoja mkubwa ambaye anaogopewa zaidi sana kwa wizi wake. Na ni mtu ambaye ni adui mkubwa wa masharti. Watu wanamtafuta kwa kasi kubwa. Leo ametoa mtoto wa kike binti huyu hapa ambaye mama yake anamchukia sana huyu. Huyu mtu ambaye ni mwizi, lakini anamuona mtoto wa kike huyu sasa ajikuta anaanza kupatwa na hisia. Binti anavyocheza, anavyozunguka, ukaribu wao huso mzuri, uwezo ukavuta hisia zingine za mapenzi hapa.
往事如云，消散烟雨梦里。多少情，
Mwamba anazidi kumtizama. Binti ni mrembo si haba. Sema ni mtu ambaye ni gentleman, kwa anamtizama tu kwanza.
几多丝绸断肠也。
Ase. Jamaa anapomwangalia mtoto wa kike ajikuta anacheka tu bila sababu. Binti anapenda maua, anapozunguka anapotazama ndivyo hali inapozidi kuwa nzuri zaidi. Hey, hey. Kumbuka ni episode ya 4 mzima, tunakwenda katika episode ya 5. Usiogope kabisa. Binti anasema nzuri, nzuri, nzuri.
快看那边，
Angalia hapa, angalia pale. Wameketi hapa mzee. Ha. Binti amecheza na kukusanya baadhi ya maua, abidi aweze kukaa kuja kukaa nao hapa.
好香啊！
Sasa maua amenifurahisha sana.
你笑起来真好看。
Mama kule unaonekana ni mzuri.
这
Ukicheka tamani ucheke tu mpaka mwisho. Unapendeza sana.
他说女人要自持舒雅。
Mpaka siku kuna maua kama nyumbani kwetu kama haya, lakini haya yako tofauti kabisa.
这个是什么花呀？
Haya maua sio mtoka wapi?
凝望幽兰，
Nasema anaitwa lavanda hayo.
这个呢？
Vipi kuhusu haya?
这个呢？
桔梗，
Kambao ni aina nyingine.
樱，
Bell flower hayo, sakura flower, kambao tena ni mazuri na ni makubwa na ni mazuri. Kambao mnusa harufu yake.
哦，点地梅。
Kambao anapatikana maeneo ya milima tu. Anapatikana sehemu nyingine.
你怎么认识这么多花啊？
Haya kwa kweli ni mazuri sana. Kama sijui maua mengi mimi.
对啊，知书的沈大小
Kamba sio kweli. Ungekuwa mtu ambaye familia kubwa kama wewe, familia tajiri kama hizi, hawezi hata kujua vitu kama hivi bana.
是
庄啊，就只有梅园跟桃园，庭院里面种的就只有菊花。
Sasa wale watu wanalimaga, lakini sometime wanakuwa wanayatoa. Kwa maua kama haya sijawahi kuyaona hapo kabla.
其他的我娘觉得粗俗，一并
Mama anadhani kama maua haya ni ya kawaida, lakini anakuwa anayaondoa kila siku.
呀，我就
Kama kulinganisha na wewe, kuna watu wengine wako nje.
无虑的，想笑就笑，想哭就哭。
野人也会有野兽的
Kama mimi ni mtu wa mwituni, kwa mambo kama haya nimezoea haya, si tatizo kabisa.
本体。
Tangu mtoto nalima garden naangalia maua kila siku haya.
庭院里的兰花，那这漫山遍野的野花。
嗯。
Kamba kwani haya maua ni nini haya? Maua ya mwituni. Vipi kuhusu Sinyang? Unampenda? Binti alimuuliza namna hiyo, alafu kumbe ilikuwa ni sehemu ya 4. Kumbuka sehemu ya 4 mzima, tutazidi kuweza kusonga mbele zaidi. Katika sehemu ya 5 tena. Baada ya hii sehemu ya 4 ni sehemu ya 5 tunazidi kusonga. Basi kama kawaida, kudhamini watu kibao toka pande za Buma. Wa kwanza tunamuita nani bwana? Bwana Nguru Mabucha anapatikana pande Dorcas. Ana mabucha kama manne hivi. Kuna Dorcas, kuna Ango vibandani na kuna kula chini kabisa St. Dorcas. Kama namna hiyo kama hiyo. Bila kusahau dhamini mwingine, huyu anapatikana pande za Dar es Salaam. Huyu ni bwana John Bupimali ambaye anapatikana pande za Dar es Salaam.
分别十年十月，写成
Mitambo ya Heroes Studio tu ikisumbua mama anaingia kazini. Yuko kama kawaida. Angalia mambo hayo. Huyu ni bwana John Bupimali.
空余千年，难忘却是你。
Basi ukiwa popote pale toka pande za Boma Ng'ombe, sio mbaya sana kama ukanitafuta kwa namba za simu 0742 1401 35, ama ukiwa pale WhatsApp basi nitafute, maana love story ambazo ukiseki zinakwenda kukufurahisha hakika.
连波秋
Karibu sana, karibu zaidi. Na wapenda wote zaidi. DJ Hero kama kawaida. Ukiwa pale YouTube, salamu nyingi kwenu. Kwenye group la WhatsApp, salamu nyingi kwenu. Na pia unayetizama picha hii hapa pia, salamu tena kwako. Moto ni hatari, moto ni unatisha mzee. Usiukose hakika. Picha moja safi, picha moja super hii, usikose kabisa. Mambo hayo mzee. Hiyo ni sehemu ya 4 mzee mzima. DJ Hero sinaga kuchakachua. Maana kuna waizi wanakata kata vipande, afu inakuwa so DJ sasa huo unakuwa unaharibu kazi. Weka picha high quality, mteja afurahie kazi. Vinginevyo nakwenda kuharibu biashara, mambo yanakuwa si mazuri. Picha ya pande 40 basi dakika 40, weka 40 zote. Acha kumpotezea mtu, unaweka dakika 15. Maana yake nini? Basi tukutana katika sehemu ya 5, ilikuwa ni sehemu ya 4.
Tukutane katika sehemu ya 5. Bye bye.